Jina langu ninaitwa Violet Mollel, ninafanya kazi na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, makao makuu, katika mradi wa USAID Kizazi Hodari. Ni naibu mkurugenzi wa mradi huu. Ni mradi ambao unatekelezwa na kanisa kama mtekelezaji mkuu wenye lengo la kuhakikisha afya na ustawi wa watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi pamoja na kaya zao wanaweza basi kupata huduma ambazo wanazistahili, hususan wale watoto pamoja na kaya ambazo wameathiriwa na kuathirika na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Huu ni mradi wa miaka 5 na utekelezaji wake umeanza mwezi Aprili mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka 2027. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa takriban 9 Tanzania bara na halmashauri 41, na unatarajiwa kufanya kazi kwa kupitia mifumo ya serikali kwa kushirikiana karibu na serikali katika ngazi zote, lakini pia kwa kutumia wadau watekelezaji katika mikoa husika ambapo mradi utakuwa ukitekelezwa, na watoa huduma ngazi ya jamii watakuwa wakitumika kufikia katika familia. Hawa wanaitwa community case workers almaarufu, na watakuwa wakifanya kazi kufikia kaya mbalimbali, kutambua, kufanya tathmini ya mahitaji yao, lakini kutoa huduma, na zile ambazo ziko nje ya uwezo wao watakuwa wakitoa rufaa kwenda kwa huduma mbalimbali. Lakini lengo hasa la mradi ni kuona kwamba tunafikia kiwango cha juu kabisa cha ufubavu wa maambukizi ya virusi vya UKIMWI, hasa tukizingatia zile malengo ya kidunia ya 95 95 95. Na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali na wadau wengine wote kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo ya